Kuna huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.
Interview, lakini kwa siku ya leo tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Wengi wanamtilo wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu. Dada Upendo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Furahi sana kukuona leo.
Asante sana.
Upo Dodoma, mwambie mtazamaji Dodoma unafanya nini kwa sasa?
Niko Dodoma hapa EAGT Pagala kwa Bishop Evans. Tulikuwa tuna mkutano na tunamaliza leo Jumapili. Tumemwona Mungu akiponya na kuokoa. Yeah.
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana, we kama mwimbaji ambaye tayari umekwisha kufahamika, ni mafanikio yapi makubwa ambayo umeyapata mpaka sasa?
Mafanikio makubwa niliyoyapata ni kumjua Yesu. Kumjua Yesu zaidi, kumjua Mungu zaidi, kuzidi kumpenda. Hayo ndio mafanikio makubwa. Maana yake amenipa afya njema. Yaani huo ndio mtaji mkubwa. Hiyo ndio naweza nikasema mafanikio ya kwanza, kumjua Yesu, na mafanikio mengine ni kwamba amenipa afya, ananipa nguvu, amenipa uhai. Hayo ni mafanikio, kuona niko hai mpaka leo. Baada ya hayo mengine sasa ndio yanafuata.
Amina.
Lakini nimemwona Mungu akinipigania kwa mengi. Mafanikio yapo ya kibinadamu, tunamshukuru Mungu.
Ushirikiano wako na waimbaji wanaochipukia kwa sasa huko vipi, lakini pia na waimbaji wengine?
Ushirikiano wetu huko vizuri, lakini naweza nikawa mkweli tu kwamba ushirikiano wangu na waimbaji labda wale wa nyuma ambao tulianza pamoja, ule uko vizuri. Lakini kwa waimbaji wa sasa sio sana, ni wachache tu ambao labda kuna wale waimbaji wa sasa ambao wanatambua huduma zetu, wanatambua kwamba tusingeanza labda wasingepata pa kuanzia. Wanakuwa wanakuheshimu tu hivyo, wanajua, wanatambua, wanaona huyu ni mama ambaye ametutangulia. Kuna wengine unakutana nao unaona kabisa anakuheshimu, lakini mwingine unaweza kukutana naye akakuona tu kwamba yani kama vile si huyu anafanya nini hapa, umeelewa eh? Basi hivyo. Kwa hiyo mtu akikuona hivyo naona unakaa mbali. Unakaa mbali, unasema maji yakija kwa kasi unayapisha ili yapite asije yakakuzoa.
Ni kweli.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba wapo ambao waimbaji wa sasa hivi ambao hawa wanaoinukia hawa ambao wanaheshimu waimbaji waliowakuta.
Ya, pengine sasa nimekuwa nikikufuatilia sana nyimbo zako. Mara nyingi huwa unatoa kwa mfumo wa album. Ni kwa nini huwa unapenda kutoa kwa mfumo wa album wakati inasemekana kwamba ukitoa single ndo nyimbo zinabamba zaidi?
Nilipofikia hapa sihitaji kutoa nyimbo zinazobamba. Mimi ni mhubiri wa nyimbo za Injili. Nahubiri kupitia nyimbo zangu. Natoa albamu nyimbo 10 au 11 kwa sababu zimejaa ushuhuda, zimejaa kutia moyo, kila wimbo una uzito wake. Kwa hiyo natoa albamu kwa sababu ninahitaji watu Injili waipate Injili, wapate maneno ya Mungu. Wimbo mwingine unatia moyo, wimbo mwingine unaonya, wimbo mwingine unaliinua jina la Bwana. Kila wimbo una kazi yake kwa maisha ya mtu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo natoa albamu kwa sababu mimi ni mhubiri wa Injili. Na nikirudi nyuma nakumbuka ni kwamba wakati naanza huduma mimi nilikuwa tu nikihubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Na nilipokuwa nahubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, mimi sikujua kama Mungu ataniinua. Lakini nilikaza kuinua neno la Mungu, kuimba, kuhudumu, sikujua kama Mungu ataniinua, sikujua. Kwa hiyo siwezi kuiacha hiyo, kwamba kadri ninavyoendelea kuliinua jina la Bwana wa majeshi, yeye ana clear mambo yangu mengine. Kwa hiyo sitoi single ili sijui ibambe, sijui ifanye nini. Mbona nilipotoa albamu mlipenda nyimbo zote? Nikisimama mnachagua karibu nyimbo zote, mbona mnazipenda? Kwa hiyo siko kwenye huo upande wa kusema nitoe albamu au nitoe wimbo ubambe au kutoa single. Siwezi kutoa single kwa sababu ndani yangu nasikia nimejaa mpaka nataka kupasuka. Nimejaa manyimbo hivi. Saa hizi naandaa albamu, sijui na mwezi ujao nafikiri nitatoa albamu zaidi ya 5. Naziachia tu pu, injili hiyo inaenda.
Okay, sawa. Pia nimekuwa nikikufuatilia sana, mara nyingi huwa unaandika nyimbo za kuabudu ama nyimbo za taratibu ambazo zinakuwa zimebeba ujumbe kama kwa wale watu wenye huzuni, wanaoteseka, ni ambao wamefikwa na jambo fulani hivi kwa sababu ya mapito ambayo uliyapitia huko nyuma.
Mungu unajua kila mmoja ana wito wake kwa Mungu. Mungu aliponiita aliniambia ni muabudu.
Mimi ni mwabudu kabisa. Naabudu napotea huko kabisa. Lakini ukiona nimeweka zingine za kuchangamka na nini kwa sababu ya sehemu tofauti tofauti ambazo naenda kuhudumu. Kwa mfano hapa niko kwenye crusade. Usipoimba na kaza, kwa hiyo nitaimba zote lakini unakuta narudi pale pale. Kila mtu ana lake analosema. Huwezi kumzuia mtu kuacha kusema, lakini mimi ndo ninajua kwamba Mungu aliponiita tulipa. Napenda na kaza mwendo. Kuna nyingine sasa ambayo ni mpya inaitwa Utabaki na Mimi. Utabaki na Mimi. Naipenda sana. Na kuna nyingine zinakuja nyingi tu ambazo hujazisikia. Yaani nyimbo kama mvua.
Naamini watazamaji pia watabarikiwa.
Amina.
Kwa sasa tunaona waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanakuja kwa kasi na ambao kwanza tunaweza tukasema kwamba wameshikilia soko la muziki wa Injili. Nikimzungumzia Goodluck Gozbert pamoja na Joel Lwaga, ndio kwa sasa wameshikilia sana soko la muziki wa Injili. Wanafanya vizuri sana, lakini hatuoni collaboration nyingi na waimbaji wa kike wale ambao tayari wamekwisha kutoka. Kama unafikiri tatizo ni nini? Au ni kulingana na aina ya uimbaji wao, aina ya style yao wanayoimba?
Siwezi kusema sana juu ya uimbaji wao, wanamwimbia Mungu.
Siaje suala la waimbaji ambao tayari wamekwisha toka kuwauzia huduma waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanachipukia, kwa namna ya kwamba mwimbaji anaweza akaja kwako anataka kufanya collab, lakini wewe unataka akulipe kwanza alafu ndio umfanye naye. Sijamaanisha ni wewe, lakini wapo ambao wanafanya hivyo, ndio maana nikasema baadhi. Unazungumziaje issue?
Hata na mimi ni hivyo. Kwa sababu tuna mikataba na wasambazaji.
Nimegusa penyewe kabisa.
Hapo penyewe kabisa nafunguka. Yaani hiyo sio kukuuzia huduma, lakini unapoona tuona tumefika hapa, wakati mwingine tunaingia mikataba ambayo inakuwa inahitaji malipo ya fidia kwa wale waliotusainisha mikataba. Kwa mfano unaingia mkataba na msambazaji miaka 10, na kwenye ule mkataba unasema kila kolabo lazima apate sehemu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi tu mtu afanye kitu.
Mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa angependa kufahamu kama umeolewa, una familia, una mume na vitu vingine sana kuhusiana na wewe. Karibu.
Mimi nimeolewa, ni mama mchungaji, naitwa Upendo Nkone. Mume wangu anaitwa Mchungaji John Mbeyela.
Maana inasemekana kwamba ninyi waimbaji wakubwa huwa mna vigezo vyenu. Sasa mwimbaji akitaka kufanya collaboration na wewe, akitaka kufanya collab na wewe, anatakiwa afanye kitu gani?
Sasa hapo ndo achukue namba zangu za simu, anipigie inbox, aniambie anataka kufanya collab, mimi ndo nitamwambia gharama ambayo anapaswa afanye. Namba zangu za simu ni 0754 33 93 02. Hizo ndo namba zangu. Kwa hiyo akinipigia ataniuliza kuhusu collab na nitamwambia. Lakini kwa kweli haiwezekani ikawa bure, haiwezekani. Huku na huku na kule na hapo kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka.